Kuna matukio ambayo yanakuja, niliona katika ulimwengu wa roho. Mungu alinichukua katika ulimwengu wa roho, nikaenda mpaka njia panda ya Machame, nikaona pepo la mauti likipanda kuelekea mlimani, nikaona roho ya shoti ya umeme, nikaona vitu mbalimbali Machame, nikaona shida kubwa Machame. Roho Mtakatifu akaniambia niombe kwa sababu nimeona roho ya mauti ikiteremka, watu wakifa ghafla Machame. Nikaona ajali kwenye barabara ya Machame, nikaona balaa. Roho Mtakatifu akaniambia niombe nikemee pepo la shoti ya umeme, kwa sababu kuna watu ambao watakuwa maskini ghafla, kuna watu ambao nyumba zao zitaungua ghafla, kuna watu ambao watapita katika vita ya kiroho ambao wataelewa ghafla. Machame, kuna matukio ambayo yanakuja kutokea Machame, ambao ni matukio kwa sababu tu upako wa ghafla. Bwana akaniambia ni upako wa ghafla ulinishukia. Roho Mtakatifu akanipa kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya Machame Moshi, na niko sasa hivi kuomba kwa ajili ya Machame wote, kwa sababu hii ni ataka ambayo inakuja kwa ajili ya Machame. Na Mungu ameniambia niombe kwa sababu katika ulimwengu wa roho, Mungu anaposema upako wa ghafla umekuja kwa ajili ya Machame, hawezi jua adui amekusudia kitu gani. Na ndio maana nikasoma andiko hili, na natamani wa Machame wasikilize. Maana hii ni Mhubiri 9:12, maana mwanadamu naye ajue wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapoangukia kwa ghafla. Kwa hiyo katika jina la Yesu naombea Machame wote. Kama kuna wakati wote mbaya ambao ulipangwa wanaswa Machame, kama kuna Machame ambaye alipangwa apite kwa nani, kwa sababu Roho Mtakatifu ananiambia niombee mpaka magari ya Machame, niombee gari ambayo inaitwa Machame katika ulimwengu wa roho, niombee vitu vya Machame, kwa sababu niliona attack katika ulimwengu wa roho, shetani alikusudia, kwa sababu kuna kama kuinuka kwa Machame kunakuja. Mimi mwenyewe naongea hapa ni Machame. I pray for the Machame. Ninaombea katika ulimwengu wa roho. Wewe kama ni Machame unaniangalia, omba kwa mzigo, kwa sababu nimeona kuna Biblia wakati mbaya wanakuja. Niliona roho ya mauti ikipita katika vitu vya Machame, niliona mabasi, niliona vita, niliona kila kitu, niliona chochote. Ni kama vile kuna attack, kwa sababu kuna kitu, kuna neema ambayo inataka kuja na adui ameshaona hiyo neema, na Mungu anataka kukuinua vita, na kwa sababu Mungu amenipa ameweka kama nabii na natokea Machame katika ulimwengu wa roho inaitwa Mwasha. Ninaachilia baraka kwa Machame, ninaomba ulinzi wa Mungu juu yao katika jina la Yesu. Mashida yote ambayo yatakuja kwa ghafla katika ulimwengu wa roho, ninafunika Machame katika jina la Yesu. Roho yote ya mauti ambayo itakupita katika huo mkoa katika jina la Yesu, katika hiyo wilaya, katika hicho kijiji, katika hilo eneo, ninaombea Wari Kisau, ninaombea Lyamungo, ninaombea Nkwarungo, ninaombea kila kona ya Machame katika jina la Yesu. Naombea kwa Mangi, naombea kila eneo, naombea Isereni, Nkwalembo, ninaombea Kakalali, ninaombea Kialia, naombea Nkweseko katika jina la Yesu. Naombea Paka, naombea kila eneo katika jina la Yesu. Ninaombea mali zote za Machame, naombea kila kitu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa hifadhi ya watu, Roho Mtakatifu wa hifadhi, kama kuna ajali, kama kuna mitego ambayo imenaswa, Mungu, kama kuna ajali yote ya kupunguza katika jina la Yesu, tunaipunguza hiyo ajali katika ulimwengu wa roho, ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Unapokwa ghafla utakuja juu yako. Sasa hii ni prophecy ya Machame. Mungu atusaidie. Umeona, nimeshaweka upako juu ya Machame. Sasa ni jukumu lako wewe kuingia katika ulimwengu wa roho kama Machame, kudaka upako na kuanza kuomba. Usipoweza kutumia kwenye kuomba ni shida. Mimi nimeombea familia yangu kwa Mwasha, nimeombea kwa watu kwa Moshi, nimeombea kila mtu, nimeombea Masawe, nimeombea kila mtu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kuna jambo ambalo nataka kuja kuwatokea Machame ghafla. Lakini sio Machame wote wanaelewa, mimi nimeelewa. Na ni jambo ambalo lipo katika mwezi wa 6, wa 7, wa 8, na lingine lipo katika mwezi wa 12. Lakini Mungu ameniambia amesecure Machame wote, amesecure mpaka Masama, Siha, kila eneo limekuwa secured katika ulimwengu wa roho. Upako huu uko juu yao sahihi katika jina la Yesu. Mungu ameniambia kuna ulinzi ambao ameachia juu ya Machame. Roho ya mauti imeondoka, roho ya mapepo imeondoka, roho ya majini imeondoka. Kuna kitu ambacho kilikuwa kinakuja kwenye mali za Machame, katika matajiri wa Machame. Kuna mambo ambayo yalikuwa yaje kuwatokea ghafla wapate yawatie hasara, lakini Mungu amenituma kama nabii, nazuia kila mauti, nazuia kila hasara, nazuia kila nguvu, nazuia kila takataka katika jina la Yesu. Mungu naomba mali za Machame zikalindwe katika ulinzi wako na upako wako ukapate kuwa juu yake, kama damu ambayo Musa alipaka juu ile milango, nami napaka damu ya Yesu kwenye milango na mali zote za Machame. Naombea na Moshi nzima na Kilimanjaro nzima katika jina la Yesu, kwa sababu kuwa Machame kuwa attacked ni kama Wachaga kuwa attacked, kwa sababu maana Wachaga wa Kimachame. Ila Mungu ameniambia upako huu uko Kilimanjaro nzima, lakini specifically ulivindicate eneo Machame. Riba Santa Rabakora Bahantas. Naombea hata sehemu ya mlima Machame. Kila janga ninaombea njia ya Machame, Naombea hata wale ambao wanapanda mlima kuelekea mlimani, niliona attack kwa wale ambao wanapanda mlimani kwa njia ya Machame, lakini damu ya Yesu iko juu ya mlima Kilimanjaro. Damu ya Yesu imevindicate huo mlima mzima, na weka demarcation katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye. Asante kwa sababu unazuia moto, asante kwa sababu unazuia majanga kwa ambao wanapanda mlima katika jina la Yesu. Hapata kuwa na madhara yote kwa damu ya Yesu. Na achia upako wa ghafla uende, ukaondoe mauti ya ghafla, ukaondoe shida za ghafla katika jina la Yesu. Mfumo wa upumuaji wa watu kwa wakati wanapanda mlima, damu ya Yesu ifungue moyo wa mwanamke, ifungue moyo wa kijana, ifungue moyo wa binti katika jina la Yesu. Niomba na kuamini, amen.